Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady pamoja na RICKROSS the Big Boss. RICKROSS bwana anasema RICKROSS hapa kuna interview ambayo wameweza kuiposti ya RICKROSS alikuwa anafanya na amezungumza kuhusiana na yeye kuja Tanzania. Tunafahamu Hamisa Mobetto aliweza kusababisha kipindi kile mpaka RICKROSS akatamani kuja Tanzania, na watu wengi sana wakawa wamemsifia Hamisa Mobetto, akasema kwamba Hamisa anafaa pewe uambasada wa Tanzania kwa sababu amefanya mpaka RICKROSS atamani kuja Tanzania, na watu wakasema kwamba da, Hamisa Mobetto atajidai sana siku hiyo. RICKROSS anatua airport, Hamisa Mobetto anaenda pale kumpokea, anapeleka kwenye hoteli safi makini na nini, unajua zile wanakumbatiana, wanalala pamoja huko, wanaamka asubuhi wanapiga mswaki, wanachezeana chezeana mito, wanafurahi. Hamisa Mobetto analala kwenye tumbo la RICKROSS na nini, anabinuka binuka pale, anacheza kidogo kwenye tumbo lake na nini, kwa sababu Hamisa Mobetto alisema napenda sana ndevu zake pia anavyokuwa Hamisa Mobetto kwa tutakuwa tunamuona anavyochezea chezea zile ndevu. Hamisa anasema napenda pia tatu zake, tutakuwa tunaona anavyochezea chezea tattoo, tutakuwa tunamuona pia anacheza na tumbo na nini, unajua zile. Kwa sasa mpaka sasa hivi RICKROSS amekaa tena kimya toka amesema kwamba atakuja kuja, lakini mpaka sasa hivi amekaa kimya kwa sababu alisema atakuja aende mlima Kilimanjaro, Serengeti na Serengeti pia kuona wanyama na nini na vitu kama vile. Sasa RICKROSS pia ameweza kusema kwamba yeye bwana atakuja Tanzania mwaka 2024 na anataka kujichallenge mwenyewe kuja kuupanda mlima Kilimanjaro mpaka afike kileleni. Anasema hivi,
Challenge here. This is the first time I said this, but in 2024, I'm a hike to the top of Kilimanjaro.
unaona Kwa mwaka 2024 anasema lazima aje kupanda mlima Kilimanjaro. Unaona? Sasa huyu hapa kaja akasema kwamba da Zari Nation sasa huyo anasema da, kwani danga lako hakukuambia Kilimanjaro ipo Tanzania? Kwa sababu anasema kwamba waliendelea kusema kwamba Kilimanjaro iko wapi? Akasema haiko Afrika. Unaona, iko Afrika, so hakutaja specific kwamba ipo Tanzania. Unaona, sasa Zari Nation bwana akawa anauliza kwamba kwani danga lako ambaye sasa ni Hamisa Mobetto hakukwambia kwamba Kilimanjaro ipo Tanzania? Anasema kwamba du, but 2024 kweli? Bana, mbona mbali? Wakati watu walikuwa wanatarajia hata mwaka huu this is a big boss the RICKROSS aje Tanzania, unajua zile. So kiukweli baada ya kusema hivyo sasa tusome comment za watu hapa. Huyu hapa akaja akasema kwamba hata ukitua leo hautoshtua mtu, kwani huyo si alishawahi kufanya ngoma na Mondi? Sema angekuja leo danga akamsaidia kupanda mlima Kilimanjaro akaanguka kwa pamoja tena. Tena ni tiba kwa tumbo lake, maana akifanya mara mbili tu anasema kitumbo chote kinakwisha. Tanzania shikamoo. Tanzania hatari sana. So sasa kwamba akija leo hakuna mtu ambaye atashtua, lakini tena akageuka tena mwenyewe akasema kwamba ila akija leo danga lake watasaidiana huko kupanda mlima Kilimanjaro, wataanguka wote pamoja huko. Anasema kwamba ila pia itakuwa ni tiba kwa tumbo lake, kwa sababu ile tumbo lake akipanda mlima tu mara mbili basi tumbo linakuwa limeisha lote. Sasa hiyo stiari itaenda mjini, kuanguka wote, stiari hiyo wataenda mjini. Anasema kwamba eti wewe njoo danga lako litakupokea na mtaenda kupanda wote, mtaanguka huko. Hamisa Mobetto. Watu wanasema kwamba Team Zari waache makasiriko kwa sababu wanasema RICKROSS ni mbaya, RICKROSS sijui tumbo, RICKROSS sijui nini, RICKROSS ana sura nzito, lakini hiyo yote ni kwa sababu tu yuko na mwanadada Hamisa Mobetto. So Right, kama angelikuwa na Zari Boss Lady haya maneno yote asingekuwepo. Na mimi nikakubaliana na huyo mtu kwamba inawezekana hawa watu wanasema hivyo kwa sababu tu ni Hamisa Mobetto. Right, kama RICKROSS angekuwa karibu na Zari Boss Lady kweli wangekuwa wanamsema vibaya. Sasa wangekuwa na posti zile picha nzuri, the big boss, mapesa, sijui nini. Lakini Hamisa Mobetto ni mdangaji, malaya. Danga wewe, utakufa. Jamani, kitu ambacho sio kizuri. Sio kizuri kabisa. Umeingia sasa kwamba awe nilijua huu mwaka, kumbe mwaka 2024 hamna kitu hapo. Kwa sababu kwamba nyie ni wachochezi sana. Haya mai, kwamba haya Maisani atakuja na anasemaje huyo? Anasema nyie ni wachochezi sana. Haya, Maisani atakuja na nitampeleka kijijini kwetu akajionee tamaduni zetu pia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba I thought he is coming to invest according to Pugi. Kumbe hata hana lolote, anakuja kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa sababu kwamba inaonekana balozi wetu wa utalii katika mahusiano ya watu alikuwa busy na etc, akasahau kutangaza vivutio. Eti kwamba inaonekana balozi wetu katika mahusiano ya watu alikuwa busy na etc, akasahau kutangaza vivutio. Kwa sababu kwamba I love the way he pronounce Kilimanjaro. So unajua anaongea kibosi, the big boss. Kwa sababu kwamba tatizo Kiingereza jamani, hatujafahamu wengine. Hatujafahamu wengine anaongelea nini. So huyu hapa anasema amependa the way ambavyo amepronounce, ameiongea. Hiyo Kilimanjaro. Kibosi zaidi, kibosi zaidi, kibosi zaidi. Kilimanjaro. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.